Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa. Zuchu bwana leo yuko na mama yake kwa sababu leo mama yake anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hivyo Zuchu bwana ameamua pia kwenda na mama yake nadhani kumtembelea baba yake. Sasa Khadija Kopa yuko mbele ya gari amekaa, wako wanaelekea sasa kwa baba. Sasa Khadija Kopa anadai yeye hapajui kwa baba yake Zuchu ni wapi. Sasa Zuchu anacheka kweli kweli, anasema yani leo anamwambia driver kwamba driver, wewe komaa na huyo mama ndo anapajua kwa baba yangu. Asijifanye kwamba eti hapajui kwa baba yangu, huyo mama ndo anapajua kwa baba yangu. Lakini Khadija Kopa yeye anasema mimi sipajui. Sasa mtu mmoja akasema kwamba yani wao wazazi bwana wanashangaza kweli kweli. Kwa hiyo kama sasa mama leo anadai kwamba hapajui kwa baba yako ni wapi, wewe ulipatikana vipi? Kwamba kama Khadija Kopa yeye hapajui kwa mzee Omari ni wapi, yeye Zuchu alipatikana vipi? Hivi ni mzee Omari au nani? Anaitwa Zuhura Othman Sudi, eh? Ya, sijui kwa mzee Othman. So ndo hivyo. Babake Zuchu watu wanaulizana, Zuchu anamuuliza mama yake kwamba sasa kama mama wewe hupajui kwa baba yangu, mimi nilipatikanaje? Nilipatikana vipi? Ni video ambayo do inafurahisha kweli. Hebu nadhani tuiangalie hapo.
Usiku na mchana.
Wewe ndio Sisi wote hatupajui kwa babangu.
Na njia nazijua babu. So ile
Yeye huku kaja sana, anatakiwa yeye ndo atuele. Umesikia dereva? Mfatishe huyu mama anapajua sana.
nini tena?
Napajua, napajua.
Umekuja sana, elekeze njia nyumbani kwa babangu wapi?
Vitu huku.
Wapi?
Mfatishe huyo dereva, anapajua sana
Oh.
Akifika mtaani mwenyewe ndo anapajua.
Mm.
Mmekuja nyinyi fanya nini sasa nyinyi?
mpaka umpate. Kwani mimi nimetokea tokea vipi mama?
Yeye ndo anakuja mtaani. Kuna mchezo mtu anamuuliza baba yake, baba anamwambia mimi sio mwanangu.
Yaani wewe hujajipanga eh?
Sasa kama mimi sio mwanangu, mimi sio mwenipataje?
Ndio mama anajifanya hapajui nyumbani kwa babangu saa hizi.
Sasa mtu wakoki.
Zuchu na mama yake. Leo ni siku ya furaha kweli kweli, by the way. Mama yake anakamilisha miaka 60 nadhani. Kama sio 60, 60 na kitu. Basi nafurahia kweli kweli, umri mrefu bwana huo, umri mkubwa sana, wachache sana katika vijana ambao ndo kwanza sasa hivi wako na miaka kama 30, 30, 40, kufika miaka 60, 70 huko, basi unakuta ni kwa kudra sana za Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, ni tofauti na zamani, watu walikuwa wakiishi hata miaka 100 ni simple tu. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika, makemikali manini, mambo ni mengi kweli kweli, kila siku moyo, kila siku figo, kila siku damu, kila siku kongosho, kila siku nini, yani vitu ni vingi kweli kweli. So nadhani tuangalie jamani video, alafu nitawapitisha tuone watu wanasema nini kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Khadija Kopa. Anasemaje huyo? Anasema kwamba happy birthday, happy birthday mama, happy birthday Bi Khadija, Mungu akulinde mama. Mamake Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday Khadija Kopa, mama yangu, nakupenda sana. Happy birthday Khadija Kopa, kwa sababu kwamba we king'ang'a una mambo kweli, tumuishi mama yako, alafu mama zetu tutawishiwa na nani? Happy birthday mama, happy birthday to her Khadija Kopa. Leo nimegundua hii okay. Sasa kwamba happy birthday Bi Khadija Kopa, umri mrefu, inshallah enjoy your day. Wala usisikilize maneno ya watu. Anasema kwamba Zuchu wewe tunakupenda sana sisi. Akasema kwamba tulikuwa tunafanana sana udugu. Happy birthday Bi Khadija.
Happy birthday mama, happy birthday Malkia, happy birthday to you mama, happy birthday Khadija, happy birthday Malkia wa Mipasho. Mungu akupe umri mrefu, busara, hekima pia. Happy birthday to our mama, Allah azidishe maisha marefu kwake. Hapo Diamond Platnumz amefalling, kwamba hapo Diamond Platnumz amefalling kwa Sara. Da, maisha haya. Akasema kwamba happy birthday mama yake Zuchu, happy birthday mama yetu mzuri, happy birthday mama, happy birthday Bizura. Huyu akaja akasema kumbe ulikuwaga Chibonge, kwa sababu kwamba tuliozaliwa pamoja na mama Zuchu tujuane hapa. Huyu akaja akasema happy birthday mama na mama, tupo top in da, Allah kujali afya njema. Zuchu najiuliza kwa nini mimi naonekana nina fujo mchanga, kwa nini mimi naonekana na fujo mchangamfu, sina ugeni na mtu. Kumbe mama mkubwa, tumezaliwa mwezi mmoja. Khadija Kopa, happy birthday, happy birthday day. Malkia wa Mipasho, mimi umenipita siku moja tu, but same month, different date. Mimi tarehe 5 mwezi wa 5. Happy birthday Zuchu. Sawa, lakini Zuhura zamani ulikuwaga yes, kwamba uishi sana Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kwamba da sasa, anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu uko na pata tu raha kwa mama. Happy birthday to her, happy birthday mama. Kwa sababu kwamba happy birthday Bi Khadija Kopa. Kwa kweli nitumie hata 300,000 tu nifungue biashara. Wanawake warembo mnaopenda utamu kunoga na kufikishwa kileleni, fanyeni kunifollow. Happy birthday Queen Mom, happy birthday mama, happy birthday malkia wetu. Kwa sababu kwamba happy birthday Queen, happy birthday mama wa taifa, mama yetu, Allah akupe mwisho mwema. Bi Khadija wewe ni we love you. Kwa sababu kwamba happy birthday malkia wa taarabu.
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Puts her